Ufanyi kazi, utaendelea kuwa masikini. Unabaki tu kutafuta wahubiri, receive, vya kiatu kinakaa upande, receive. Mwangalie jirani yako, mwambie fanya kazi, mwambie uwe na discipline na fedha, vinginevyo utaendelea kutapeliwa kila siku. Mama mmoja alikuwa analia Tanzania, ameuza nyumba. Huyo amemwambia ukauze nyumba ulete umtolee Bwana ili upate baraka. Sasa unajiuliza, hivi baraka ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu si ni nyumba? Sasa unauza nyumba ukapate baraka, ili hizo baraka ufanyeje sasa? Kwa sababu tunataka baraka ili ujenge nyumba. Yaani nyumba ndio baraka ya kwanza. Magari ni uvivu wa kutembea, vitu vingine hivi ni nini, lakini nyumba ni ya msingi na ya muhimu. Ndio maana Tanzania hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Ndio maana fedha zikikutembelea, je, ndio baraka za kwanza. Nyumba una mahali pa kuvihifadhi. Sasa mtu anasema uza nyumba ili upate baraka. Sasa hizo baraka tena nyumba uliouza. Yaani wengine, yani vitu vingine ujinga. Paka unatamani kama ungewaona umpe kofi moja zuri paka akili yake ikae sawa. Inawezekana ubongo umecheza. Piga kofi ubongo ujiseti. Yaani hivi tunavyoongea anaishi nyumba ya amepanga aliyekuwa na nyumba. Mama nyumba. Yaani Mungu alikupa jinga. Yaani nyie mtaibiwa mpaka mnyooke. Na mimi naomba waendelee kuwaibia, labda mtashika akili. Wewe unaona mtu hashughuliki na maisha yako ya kiroho. Yaani hakuonyi kwa dhambi yako, hakuonyi kwa matatizo ulionayo, hakuonyi vile, yaani hashughuliki na dhambi ulizo nazo. Hushituki. Hivi anakuandaa kwenda mbingu gani? Kwa nini ashituki maisha yako ya kiroho yasivyokwenda sawa? Haulizi binti unakaa na nani? Maisha yako yakoje? Wakati maisha yako yote yani ni uzinzi mtupu. Kanyumba ulikopanga umepangiwa uzinzi, nguo unazovaa uzinzi. Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya.